Isaia mlango ule wa 35, kwa nianzie mstari wa 4, lakini wacha nianzie mstari wa kwanza kwa sababu kuna kitu ambacho kinakamilisha ujumbe ule ambao ninaenda kunena sasa. Na
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Kurudi Sayuni kwa waliokombolewa. Kurudi Sayuni kwa waliokombolewa. Wakati mwingine unaweza ukakutana na vitu na ukaviangalia vikakushangaza. Lakini mtu aliyekombolewa hata ukimwona anaporudi ako na utofauti. Kwa hivyo kuna vitu kadha wa kadha tutaangalia, Bwana atatubariki. Isaia mlango wa 35 kuanzia mstari wa kwanza na soma mpaka mstari wa 3. Haleluya.
Tasoma. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahia, naam, kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu.
Bwana asifiwe. Nyika na nini? Nyika
Na jangwa.
na mahali, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kuongea na mtu ambaye maisha yake yanakaa kama nyika. Neno linasema nyika na mahali ambapo, nyika na mahali ambapo pako kama ukiwa. Biblia inasema patashangilia. Bwana Yesu apewe sifa. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Yaani nyika. Amen. Nyika na mahali ambapo pako kama ukiwa, hapawezi pakapatikana chochote, hapawezi pakatoka chochote. Mtu huyu ako nyikani, hata akatoa sauti yake akaitana, hawezi kusikika na mtu awaye yoyote. Mtu huyu labda amefika mahali ambapo panaonekana ukiwa, hawezi akatarajia chochote. Mahali palipo na ukiwa hauwezi kutarajia chochote. Hata katika boma zinazonuka ukiwa, watu huwa hawataki kutembea huko, kwa sababu hata mkija hapo hamwezi mkapikiwa chai, maana penyewe panakaa ukiwa. Kwa hivyo neno la Bwana linasema hapo mahali palipo hivyo patashangilia. Bwana apewe sifa. Kuna majira ya kushangilia. Amen. Hapo mahali ambapo ni nyika, pako kama ukiwa, yaani kuna zamu itafika pawe na kushangilia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hapataishi hivyo. Ni kweli jana palionekana ni nyika, ni kweli juzi palionekana ni mahali ambapo hapana chochote. Bwana apewe sifa. Lakini kadri tunavyosongea, zamu za kushangilia zinaendelea kuumbika. Bwana asifiwe. Mahali palipo ukiwa, hata wakati mwingine ukifanya utafiti wa kweli uone kwamba kwenyewe kunakaa ukiwa, hata huwa upendi kutembea na rafiki zako huko, upendi, maana kwenyewe hakufurahishi. Na utakapotoka hapo na rafiki zako atakuuliza, hapo ndipo kwenu, na huyo ndio mamako, na huyo ndio babako, na hao ndio ndugu zako. Kwa hivyo ni mahali ambapo hata kama ni kwenu hapawezi pakatamanika. Lakini nimekuja na neno.
Patafurahi na patakuwa na mapambo ya Jehova. Bwana apewe sifa. Lakini hapa napo panatimiaje? Soma mstari wa 3.
Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea.
Bwana apewe sifa. Pamoja na kwamba hata kama nyika itaimba, hata kama kutakuwa na kushangilia, ni mpaka mtu asimame kwa nafasi, akubaliane na hili neno. Itieni nguvu mikono itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Bwana apewe sifa. Hauwezi kupata kushangilia na kuimba kama hujakubali kutia nguvu mikono iliyo dhaifu. Bwana apewe sifa. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yaimarisheni magoti yaliyolegea. Ni mpaka mtu atie mikono nguvu, mikono ya kupiga vita, mikono ya kupiga vita vya kiroho. Magoti ambao yamelegea ayatie nguvu, ayaimarishe, ya kwamba ni kweli ninasikia kudhoofika, ni kweli ninasikia nimelegea, lakini ni mpaka nijitie nguvu, ni mpaka niimarishe magoti yangu, nitembee na wapendwa wanaosema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kweli niko nyikani, lakini nikifikia kuimba wimbo ni mpaka nitie mikono yangu nguvu, mikono ya maombi, mikono ya kuinasidi, mikono ya kumtafuta Jehova, magoti ya kukupeleka wanakokutania watu wenye imani tofauti na ile ambao watu wanaiongea. Anapewa sifa. You know, sometimes tunakuwa wepesi kwenda na miguu yetu kusikiliza vitu ambavyo haviongezi value katika maisha yetu. Lakini neno linasema hayo magoti yatiwe nguvu. Amen. Hautatolewa kule katika jangwa. Hautatolewa kwa jangwa, ndugu yangu. Hautatolewa katika nyika usipotia nguvu mikono yako, usipoimarisha magoti yako. Mikono ninayoongelea ni mikono ya kiroho. Ninaongelea magoti ya kiroho, ya kwamba jitie nguvu, haviwezekani. Hawa ndivyo walivyoniambia, lakini wako wengine wananiambia imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen. Soma mstari wa 4.
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope.
Aha. Amen.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Ngoja. Waambieni walio na moyo wa hofu ya kwamba hatuwezi kutoka kwa jangwa hili, ya kwamba maisha yetu hayawezi kubadilika, ya kwamba ndivyo babu yangu aliacha, huu ndio mlengo uliwachwa na babu zangu, haviwezekani. Sasa ni somebody asimame, aambie watu, waambieni walio na moyo wa hofu. Amen. Walio na moyo wa hofu, mwambie mtu aliye na moyo wa hofu. Amen. Ni kweli kabisa ndivyo babu zako waliacha. Ni kweli kabisa ndivyo maisha unayaona, lakini neno linasema waambieni watu walio na moyo wa hofu, msiogope. Msiogope. Kuogopa sometimes huwa kuna challenge watu, mpaka mtu anaishi maisha ya kutofanya kitu kwa sababu ya uoga. Kuogopa kunafanya mtu hawezi kuweka biashara. Kuogopa kunafanya mtu hawezi kuendelea kimaisha. Kuogopa kunafanya mtu hawezi akapeleka maisha Wazazi wako hawakuweza. Babu yako mwenyewe unapoangalia watoto wake hakuna aliyeweza. Umekaa na watu ambao wanakuogopesha wewe. Kwa hivyo unakuwa na moyo wa hofu. Bwana apewe sifa. Lakini neno linasema waambieni walio na moyo wa hofu. Ha. Amen. No. Haya. Jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi. Kisasi. Msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi. Kisasi cha kufanya nini? Kisasi cha kubadilisha vitu zile ambazo hata kama waliovisema wako hai, hata kama waliovisema walikufa, kuna Mungu anakuja na kisasi cha kubadilisha kila tamko lililotamkwa. Na kama walitamka na wakafa, napenda Mungu kwa sababu Yesu alipokuwa amekufa hakuwa kaburini tu, alienda mpaka kuzimu na akatoa funguo za mamlaka kuzimu. Yesu alienda mpaka kwa maroho ya wafu, maana yeye alikuwa amekufa. Kwa hivyo alienda mpaka kwa maroho ya wafu, akasikia watu waliokufa wakiwa na baraka za mtu, akasikia watu walionena habari za jamii kutokuendelea, na Yesu akafufuka akiwa na mamlaka. Ndio anasema nimewapatia mamlaka duniani na mbinguni. Sasa ni mtu afungue. Ni mtu afungue. Bwana apewe sifa. Ni mtu afungue. Mtu afungue. Amen. Usiogope. Kuogopa kusikutatize. Mungu yuko wa kulipa kisasi. Bwana apewe sifa. Na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Malipo ya Mungu anapokuja, anakuja kuokoa mtu. Malipo ya Mungu akija, anakuja kwa ibada kama hii kuangalia mtu aliyekuja na ajenda ya kutaka kubadilishiwa huzuni yake, mtu aliyekuja na ajenda ya kutaka kutolewa katika level ya kuogopa, mtu aliyekuja na ajenda ya kumwambia Bwana nilipie kisasi, maana ripoti ya Mungu ni kuja kulipa watu. Amen. Na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Mungu aokoe mtu kutokana na tabu ambazo hazikuwa zake, alifanya kuridhishwa na watu waliotangulia mbele yake. Mungu aokoe mtu kutokana na tabu ambaye haistahili kuwa yake, aliipokea kwa sababu kuna watu walitaka asiendelee. Ajenda ya Mungu ni kuokoa mtu. Ajenda ya Mungu ni kubadilisha mtu. Ajenda ya Mungu ni kupeleka mtu level nyingine. Hiyo ndio ajenda ya Mungu. Ajenda ya Mungu ni kutoa mtu kwa uoga. Ajenda ya Mungu ni kuambia mtu aliye na moyo wa kuogopa, usiogope. Usiogope. Amen. Unajua mimi namfurahia Bwana kwa sababu Bwana akikupatia ajenda, ukielewa ajenda ya Jehova juu ya maisha yako, wewe hautaogopa. Ukielewa ajenda ya Jehova juu ya wanao na mumeo na jamii ya kwenu, hautaogopa. Utasimama kubadilisha. Amen. Hii Mombasa nimeilalia njaa. Hii Mombasa. Kwa hiyo hapa tulipofika, hatukufika umbali huu kwa kuwa tulikuwa na nguvu zetu za kutufikisha hapa. Umbali huu tumefika, tumefikishwa na Bwana tulipojua kwamba ziko ajenda za watu ambao hawataki watu.
Yangu. Basi. Jamani, nimelala na njaa nikiwa hapa Mombasa. Mimi nimelala kwa corridor. Tena nalala kuchelewa kwa sababu ni mpaka ningoje watu waingie wote kwa plot ndio nitoe boksi zangu ili niweze kulala. Na tena mimi ndio nastahili kuamka mapema ili watu wasinipate kwa corridor. Nyumba ikiwa imewekwa kifuli. So hatujafika hapa kwa nguvu zetu. Tumefika hapa kwa kuelewa ajenda ya Mungu maishani mwa mteule. Ukiokolewa na Bwana huwa analeta ajenda ndani yako, na ukiokolewa na Bwana hauendi maisha smooth mpaka utakutana na challenge. Kwa hivyo mimi hata somebody akanifanyaje, mimi huwezi kuona nikinuna, huwezi kuona, kwa sababu ninajua Yesu alikonitoa. Wangapi wanajua mtaa unaitwa Half London hapa? Half London. God bless you. Wale mnajua, God bless you. Half London. Nani ako na chambali hapa? Silvers. Nani ako na chambali? God bless you, maana mmebarikiwa. Mimi nimetembea na chambali ambazo ziko tofauti. Unaokota chambali na unaokota ingine, na kwa sababu zote ni za mguu huu, so inakulazimu hii moja utoe ule mkanda na uibadilishe kule kwa kukanyaga chini, ndio kukue ni kwa kuvalia, ndio uvishe ule mkanda ili ziweze kufanana, hiki kiingie hapa na hiki kiingie hapa. So hiki ulichovaa mguu huu, kule ambacho kumekanyagwa na mguu ni kule kuna kanyaga chini, ndio kiweze kugeuka kiwe kinaweza kuingia mguu huu. Na unatembea na unaenda kwa injili, na watu wakiitwa kutoa testimony, unakuwa wa kwanza ukiwa na viatu tofauti na unatoa testimony. Na ninasema Yesu ameniokoa. I don't know watu walinionaje, umeokolewaje na Yesu? Chambali moja ni ya blue na ingine ni red. Hizo hazikufanya kazi katika moyo wangu. Kilichokuwa kinafanya kazi kwa moyo wangu ni kwa maana nimempata Yesu, amenisaidia, amenibadilisha, ameuchukua yale masikitiko yangu. Hata kama nimevaa jambali tofauti, blue na wala na red, Mungu amenisaidia. Angao nimelipa nyumba, nimefunguliwa nyumba, silali kwa corridor. So ningetoa testimony niseme Mungu amenibariki, Mungu ameniinua, Mungu amenipeleka kiwango. Watu walinionaje sikutaka kujua. So nimekuja kukuambia ajenda ya Mungu akiweka ndani yako, ondoa kusikiliza watu, ondoa kuelewa watu, ondoa kuona watu, ondoa kuona, ondoa. Enda na ajenda ya Mungu. Kule mbele Bwana ndiye atakufikisha. Kule mbele Bwana ndiye atakufikisha, sio watu watakufikisha. Hata kama unahitaji watu, muhitaji kwanza Jehova. Amen. Mimi Mama Dama, Mungu awabariki nyinyi. Huwa naona mkitupa makaa mengi mkisema ni chenga chenga haziwezi kupika. Mimi nikapika Pastor Benjamin na kuni Mombasa hii. Kuni. Mungu akaniinua kidogo kiwango kingine. Ikawa ninatembelea mahali kunauzwa mkaa, ninaokota ule mkaa na jiko nilibarikiwa na ndugu. Baada ya kuja kwangu kunipata nikipika na kuni, nikamwambia ngoja nikutengenezee chai ndugu. Nikawasha kuni. Hai, ndugu vipi? Nikamwambia ndugu ni hivi. Kesho akaniletea jiko, ndugu. Jiko. Je, ningekataa kumpigia chai ningepata jiko? Elewa wokovu vile ulivyo.
Ibada kama hii kanisani nasema Mungu amenibariki. Testimony zikiimba Mungu amenibariki. Wapendwa, nimemuona Mungu. Mungu ameniinuaje? Nimebarikiwa na jiko. Jiko. So naokota ule mchenga wa mkaa. Naenda level nyingine. Watu walikuwa wakituma mkaa mkubwa mchenga wakati huu. Level. Leo nimefika hapo kwa sababu ya kuelewa ajenda ya Mungu. Leo sifungiwi nyumba. Leo chakula kwangu na select unakula gani. Mke wangu anaweza kuwa amepika hii nikamwambia nipikie hii. Ni mpaka uelewe ajenda ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa nyinyi. Malipo ya Mungu ni kuja kuokoa mtu. Malipo ya Mungu ni kuja kuokoa mtu. Hakutoe pale ulipokuwa, akupeleke pengine. Hakutoe pale ulipolemewa, hakupeleke pengine. Hayo ndiyo malipo ya Mungu. So wewe ukiniona nikimwimbia Bwana, achana na mimi. Najua alikonitoa. Bwana apewe sifa. Najua. You know, sometimes ni kama wakati mwingine tuna Google maombi kwa sababu haupigi picha kule Bwana amekutoa. Haupigi picha vile Bwana amekulinda. Haupigi picha wewe hujapika na kuni Mombasa hii. Haupigi picha wewe hujaokota mkaa. Haupigi picha wewe. Piga picha yako tangu ulipokuja Mombasa, jinsi umeishi. Bwana hajakulaza na njaa, wanao hawajalala na njaa, haujalala na njaa. Unapoingia kwa ibada, mwaga maombi, mwaga maombi. Amen. Oh, unajua hapa kwetu, oh, unajua maisha vile yalivyo. No, wewe si wa ajenda hiyo. Ajenda Bwana atakuja kukuokoa. Ajenda ni hiyo. Sasa ni wewe uitie nguvu mikono iliyolegea. Ni wewe ujitie moyo katika Bwana. Waambieni walio na moyo wa hofu, jitieni moyo. Haviwezekani. Mwambie huyo mtu jitie moyo. Haviwezekani. Mwambie huyo mtu jitie moyo. Jitie moyo. Hali imebadilika kijamii, jitie moyo. Jitie moyo. Jitie moyo. Jitie moyo. Jitie moyo. Kutoka. Kutoka. Jitie moyo. Oh. Jitie moyo kwa jina la Yesu. Jitie moyo kwa jina la Yesu. Jitie moyo. Kutoka mlango ule wa 14 mstari ule wa 10. Na inasema hivi: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Hata wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, come on, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mambo haya mbona umetutendea hayo? Come on. Yaani mambo yamesimama mbele ya watu, wanaona hakuna msaada. Hii ni baadhi nyuma wanao wakimbia wamekuja. Sasa mtu huyo anarudi nyuma sana. Wakamlilia Bwana, wakaona basi msaada wa Bwana hapo umefika mwisho. Wanamwambia Musa, Amefika mwisho, kiwango cha kuona maisha yake amefika mwisho. Bwana apewe sifa. Mtu huyu ahesabu yale mapigano Bwana amempigania, ahesabu vile Bwana amempigania, anaona kushindwa, anaona kulemewa. Haleluya! Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri? Twende. Jesus. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Haleluya. Mstari huu mwingine. Jesus. Haleluya. Musa akawaambia watu, msiogope. Msiogope. Isaia amekuambia usiogope. Hapo unaambiwa usiogope. Neno la kukushindania ni kutokuogopa. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Kazi ya Bwana ni kuleta wokovu. Kazi ya Bwana ni kuleta wokovu. Na analeta wokovu kwa mtu ambaye hajakubali kuogopa. Amen. Hiyo ndio ujumbe nimekuletea. Yesu analeta wokovu kwa mtu ambaye hajakubali kuogopa. Mtu ambaye hajakubali kuogopa. Musa anawaambia simameni mkauone wokovu wa Bwana, naye atawapigania. Bwana apewe sifa. Msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Leo mimi siwezi kubadilisha kiatu cha bluu nivae kifanane na redi, maana Bwana alinipigania. Hiyo tabu sioni tena. Leo siwezi kulala na njaa, maana hiyo Bwana alinipigania. Maana sikuogopa. Walipoitwa watu wa kutoa testimony, ningeenda mbio nitoe testimony. Walipoitwa watu waliopiganiwa, ningeenda nitoe testimony. Hiyo Bwana alinipigania. Leo Pastor Benjamin nitapika na kuni nikienda bara. Na tena huko bara Bwana amenipanua kidogo. Niko na gas. Amen. So kupiganiwa na Bwana kunahitaji mtu anayesema hapo ndipo kuna njia, anayesema hapo ndipo nitapenya, anayesema nitaendelea. Hata kama watu waliozaliwa boma hii hawafikangi mbali, nisikilizeni, nimekuja na habari, mimi nitafika mbali, mimi nitaendelea, mimi nitapenya, mimi nitasonga. Nilipoendelea, Bwana akanipa kapikipiki nikakapeleka bara. Kaambia baba, hii ni yangu, nikija natembelea. Yule mzee akaenda mbio sana mpaka akajua kuiendesha. Watu waliozima ndoto za maisha yangu wakasema hii haitafika mbali. Hao watu mwishowe wakaja kusema tusaidieni na kile chombo chenu ili tufikishe mgonjwa mahali, tusaidieni nacho ili tupeleke mgonjwa mahali. Babangu akasema ndicho hicho. Nataka nikwambie, Bwana kukupeleka hatua unahitaji maadui. Leo ikiwa kidogo ni kama ina shida, nasemanga iko na shida wapi jamani, tunaweza kuchangia. Baba anawaambia mwenyewe atatuma pesa, tutakuwa sawa. Sasa na mimi nikisikia hivyo, hata kama ingekuwa hakuna pesa, namwambia Bwana uliyenibadilishia huzuni, fungua mlango. So elewa ajenda ya Mungu Maishani mwako. Elewa. Elewa. Unajua hii boma hakuna mtu aliyenunua kitu kama hicho. Hivyo ndivyo nilikuwa nimeambiwa. Kitu kikubwa kiliwahi nunuliwa kwa hii boma ni baiskeli. Kanunua baiskeli, kanunua basi, mwisho ni huo. Akanunua hiyo. Amen. Hii boma mtu ajengi vizuri. He he. Kwanza nikawatandikia wazazi. Inaitangwa na Reverend Digital Mozambique. Akasema, kale kaje. Ala. Alafu akikaa kaa. Na ni vizuri kupendana nyinyi watu. Dadangu akapeleka tu sofa set. Tukawa, ni zawadi hizo. Mtu ambaye Mombasa alifika Nakuru. Ajenda yako iko na Mungu, haina watu. Ajenda yako kufikishwa mbali na Mungu iko na Mungu, haina watu. Sikiliza watu, na ukisha wasikiliza, enda kwa aliye na ajenda ya kukuinua ni Mungu. Sasa hivi ninajiandaa kununua gari. Hello? Lakini kabla kwanza ninunue gari, nanunua plot. Kwanza kabla ninunue gari, nanunua plot. Kwa sababu Mungu ajenda yake anasema naja kuwaokoa. Na mtu akiokolewa anabadilishwa. Mtu aliye na 50 akuja hapa. Mungu akiokoa mtu, ajenda ya Mungu ni kubadilisha mtu. Bwana apewe sifa. Mna Google. Bwana hubiri hivi. Mtu aliye na 50 akuja hapa mmoja. Bwana apewe sifa. Sasa umechelewa. Hii ni 100 ama ni 50? Nimesema 50. Aliye na 50 akuje. Bwana apewe sifa. Njoo basi, nimesema mtu aliye na 50, basi umechelewa. Ajenda ya Mungu. Sawa, simameni hapo nyote. Ajenda ya Mungu ni kubadilisha maisha ya mtu. Na ajenda ya Mungu ni kutoa mtu pale alipokuwa ampeleke pengine. Bwana apewe sifa. Watu wamekujua wewe ni mtu wa 50. So ajenda ya Mungu hakija kukuokoa, anakubadilishia. Anakubadilishia. Hiyo ni ajenda ya Mungu. Ajenda ya Mungu akija kwako, anakuja anakubadilishia, anachukua ile huzuni yako anakubadilishia, na yeye anaenda nayo. Yeye anaenda nayo. Hiyo ni ajenda ya Mungu, anakubadilishia. Ulikuwa na ngapi mama? Sasa uko na ngapi? Na unangoja nini hapa si uende? Hiyo ni ajenda ya Mungu. Hiyo ni ajenda ya Mungu. Mungu hana ajenda ingine. Ajenda ya Mungu ni kuchukua yale masikitiko yako ayatoe, akupatie furaha. Ajenda ya Mungu ni kuchukua huzuni yako aichukue, aitoe, akupatie furaha. Ajenda ya Mungu. Ndio maana anasema, anasemaje? Ndio maana anasema ni wapi? Haleluya. Haleluya. Ndio maana anasema kule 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 damani. Kule kule kule. Isaia. Umefika hapo? Soma hiyo mstari wa 4 hapo chini. Haleluya. Haleluya. Jesus.
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo,
Sasa ajenda ya Mungu anakuja, anaangalia aliye na moyo wa hofu, anamwambia jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Ehe.
msiogope.
Wacha kuogopa. Walikujua wewe wa njia moja. Wacha kuogopa, nimekuja. Jipe.
Cha waliokulemaza, cha waliosema utaendelea, anakuambia usiogope, nimekuja na kisasi. Usiogope, nimekuja na kisasi. Ehe.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Na malipo ya Mungu hatakuja na kuwaokoa nyinyi. Vilikuwa haviwezekani, Mungu anakuja anakuambia, nimekuja na malipo yangu kukuokoa wewe. Nimekuja na malipo yangu kuokoa ndoa yako, kuokoa wanao, kuokoa biashara yako, kuokoa kazi yako, kuokoa maisha yako, kukuponya. Nimekuja na malipo yangu. Nikuinue kutoka kwa magonjwa, nikuinue kutoka kwa mateso, nikuinue kutoka kwa ufinyiliwa. Hayo ndio malipo yangu. Hayo ndio malipo yangu. Basi kuna malipo mengine, lakini kwanza ni mpaka mtu aliye na moyo wa kuogopa ajitie nguvu. Waambieni walio na moyo wa hofu, toa hofu, toa hofu. Ndio maana naitanga walio na 50, mna Google, maana bado una hofu. Tutaambiwaje? Tutaitishwa 50 yetu na tusirudi na chochote. Hofu inazungusha mtu hivi, huyu anasemaje? Huyu atatupelekaje? Hofu. Bwana apewe sifa. Hofu. Oh, nitalisha kuku, ugonjwa wa kuku uingie. Off. Nitaanza hii biashara na niliambiwa hapa biashara huwa haifai. Off. Ondoa hofu. Ondoa hofu. Anza kile unaanza. Fanya kile unafanya. Enda kazini. Fanya kazi yako. Mwambie Bwana, ulisema. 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 Vimekuwaje? Bwana ulisema. Watu wamekwambia hapa hakuna mtu aliyefika mbali. Unamwambia Bwana, wewe ulisema malipo yako. Na ngoja malipo yako. Bwana apewe sifa. Na ngoja malipo yako. Haleluya. Basi nikimalizia, somee Waefeso 6. Haleluya. Oh. Oh. Tutaweka biashara ididimie. Mwambie Bwana, Bwana ulisema. Ulisema. Soma. Soma.
Mstari wa kwanza.
Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Bwana apewe sifa. Hatimaye, hatimaye sasa mtu aliyejitia nguvu katika Bwana anaambiwa hatimaye zidi kuwa hodari. Zidi kuwa hodari. Hey, umelima, hey. Wewe utaweza kulima. Tutaona kama atalima tena. Neno linakwambia hatimaye mzidi kuwa hodari. Zidi kuwa hodari katika maombi, kuwa hodari katika kuendelea, kuwa hodari katika maombi, kuwa hodari kazini kwako, ongea na kazi yako, kuwa hodari kwa wanao, kuwa hodari. Chukua silaha za maombi, chukua silaha za kufunga, kuwa hodari. Ambia hali hiyo haiwezekani. Wengine hawakuweza, lakini mimi ninaweza. Wengine hawakufika mbali, lakini mimi ninafika. Kwa nini ufike? Iambie mimi nimekuwa hodari kwa sababu sina moyo wa uoga. Niko hodari, niko hodari, niko hodari, niko hodari. Biashara yangu sikia, niko hodari, niko hodari, siogopi. Bwana apewe sifa. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, si katika miungu ingine, si katika maneno, ni katika Bwana. Vaa silaha. 11. Vaeni silaha zote za Mungu. Wacha kuvaa silaha nusu. Wacha kuwa na silaha nusu. Vaa silaha zote za Mungu. Vaa silaha zote za Mungu. Vaa silaha zote za Mungu. Vaa silaha za maombi. Vaa silaha za kufunga. Vaa silaha za kwenda kutafuta Bwana. Zote. Zote.
Zote pate kuweza kuzima ila zote za shetani. Simama kwa miguu yako. Ila zitakuja, ila zitakutatiza, lakini katika jina la Yesu zile silaha zilio ndani yako zikusaidie kuzima hizo silaha za ibilisi. Ule uwezo wa Mungu kusaidie kwa jina la Yesu. Wewe somesha wanao, hata kama kwa boma yenu huwa watu hawasomeshi, wewe Bwana akusaidie, somesha wanao, Bwana